Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kufuatiwa kifo cha mwigizaji nguli wa filamu nchini Tanzania Freddy Kiluswa baada tu ya kuweza kutangazwa kwa taarifa yake ya msiba, basi majonzi na simanzi vimeweza kutawala kwa Watanzania wote, ikiwemo wasanii katika tasnia ya uigizaji pamoja na katika tasnia ya sanaa ya muziki. Wameonesha ushirikiano mkubwa baada tu ya msiba huo kuweza kutangazwa rasmi siku ya jana. Basi wasanii wengi mbalimbali wameonekana kuguswa na wakiposti kwenye akaunti zao za Instagram, wengine wakiwa wanaposti katika akaunti za Facebook kuonyesha wazi kuwa wameumizwa sana na msiba huo mkubwa wa Freddy Kiluswa. Inasemekana Freddy Kiluswa amekufa kwa tatizo la ugonjwa wa moyo pamoja na pressure, na ugonjwa huo wa moyo basi ulikuwa ukimsumbua kwa muda mrefu na ilitakiwa aweze kufanyiwa upasuaji na ikashindikana kufanyiwa upasuaji kwa sababu pressure ilishindwa kushuka, na hivyo basi madaktari wakakosa la kufanya. Sasa hivi karibuni juzi kati Freddy Kiluswa aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kazi zake za sanaa ambazo huwa anazifanya na kuweza kutuonesha wazi kuwa ni mtu ambaye alikuwa bado yuko poa na angeweza kupona basi angefanya mambo mengi sana katika tasnia ya uigizaji, kwani bado alikuwa anahitajika sana katika tasnia hii ya uigizaji. Kwa mwaka huu 2024 Freddy Kiluswa ameonyesha kipaji chake cha hali ya juu, kwani ameigiza katika tamthilia mbalimbali hapa nchini Tanzania ikiwemo tamthilia ya Lawama, lakini kwa sasa hivi tamthilia ambayo inamtambulisha zaidi ni tamthilia ya Mzani wa Mapenzi. Ukiangalia hapo ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 11 Freddy Kiluswa aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo kwa sasa hivi alikuwa akiifanyia kazi, yani Mzani wa Mapenzi ambao unarushwa katika kipindi cha Sinema Zetu katika kisimbuzi cha Azam TV. Freddy Kiluswa aliweza kuposti moja ya klipu ambazo zilikuwa zinaonesha kazi yake ya uigizaji na kuandika mtu wa usafi. Alivyoandika mtu wa usafi hapo alikuwa anamaanisha ni kwenye movie sasa, alikuwa anamaanisha mwanadada Irene Uwoya alikuwa anampenda. Sasa baadaye Irene Uwoya alipotambua kuwa ana mke wake basi akaachana naye, na hivyo basi ikapelekea Irene Uwoya kumwacha na kumtafuta mwanaume mwingine. Na hivyo basi siku ambayo Freddy Kiluswa alikuwa anamrudia Irene Uwoya na kumuomba msamaha, basi alimkuta na mwanaume mwingine na akamdanganya huyo mwanaume kuwa Freddy basi ni mtu wa usafi. Na hiyo ndo maana halisi ya hiyo comment hapo ambayo hiyo caption ambayo Freddy aliweza kuiandika chini baada ya kuposti hiyo klipu. Hilo ni pigo kubwa sana katika tasnia ya uigizaji kwa kumpoteza muigizaji mahiri kama Freddy. Basi ni pigo kubwa sana katika taifa hili la Kitanzania. Lakini mwanadada Wema Sepetu ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya Freddy Kiluswa na kuweza kuandika maneno ya majonzi kuwa na kuoneshwa kuumizwa sana na huo msiba, kwani amefunguka na kuandika ameumizwa sana na msiba wa Freddy, kwani alikuwa msanii mchanga ambaye alipokelewa vizuri katika uigizaji wake na alikubalika sana. Yani Wema Sepetu swala ambalo limemuuma ni kwani Freddy ameweza kuja kwenye tasnia ya sanaa ya uigizaji kwa muda mfupi, lakini ameweza kufanikiwa kuteka mioyo ya mashabiki wengi sana katika tasnia yake ya uigizaji, na hilo ni swala ambalo limeweza kumuumiza sana mwanadada Wema Sepetu, kwani na yeye ni mwigizaji wa tamthilia za Bongo Movie nyingi. Sasa ameonekana kuumizwa sana, lakini pia ameonekana kuahidi kufika msibani endapo taarifa zozote ambazo zitakuwa zinamuhusisha basi taarifa za msiba zitakapofika au zitakapotolewa rasmi, basi Wema Sepetu hatashindwa kuweza kufika msibani kwa sababu ameumizwa sana na ameguswa sana na msiba huo wa Freddy Kiluswa. Sasa swala hilo limeweza kututhibitishia wazi kuwa Wema Sepetu amekuwa moja kati ya wadada ambao wana upendo sana na wanakuwa na huruma Sana endapo wataona mtu yeyote anapata matatizo, basi anaonesha sapoti yake kubwa yeye kama mwanamke. Sasa Fred Kiluswa ameweza kuwaumiza sana wasanii wengi katika tasnia ya uigizaji, ikiwemo wale wasanii ambao waliigiza nao katika tamthilia moja, ikiwemo tamthilia ya Lawama pamoja na tamthilia ya Mzani wa Mapenzi, ambao bado kwa sasa hivi tamthilia hiyo inaendelea kurushwa live kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Pole kwa ndugu, familia, ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kuguswa na msiba huu wa mwigizaji mahiri kabisa Fred Kiluswa. Wewe kama shabiki unalipi cha kuwaambia familia, unalipi la kuwaambia wale wote ambao wameweza kuumizwa na msiba huu mzito? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu zote za kiburudani ambazo zinakuwa zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.